Van Sydney, a Form 3 student at Lenana Girls High School, and we are working on a project whereby we produce sanitary towels out of sugarcane waste. And the project is innovative because we are making sure that the sugar waste, you know, sugar waste has been an issue for very many sugar companies. So for us, we are taking the waste, then we are using it to produce the sanitary towels. And the project is, the positive impact of the project is, number one, we are taking care of the environment. Remember, around here where I'm even standing, we are doing a lot of gardening and biointensive farming. So number one, we are going to take care of the environment. We are going to reduce dust. Then the second thing is, it is going to help girls stay in class, because most of the time girls are not able to afford sanitary towels. And for us, producing the sanitary towels will enable other girls stay in class. Then the project is going to be sustained by income, the sales that we will be making. So after the production is done, we will be going out and doing marketing for our sanitary towels. Then the sales is what is that, that is what will make the project continue being sustained. And lastly, we would love to win because this project is going to help out in climate change environment. Then number two is going to help keep a girl in class. And lastly, it's going to help the community grow out of the cells, and we'll be doing a lot of the community health.
Okay, my name is Vera Oma, student at Lenana Girls High School. At Lenana, we have developed an idea to solve a problem facing girls in Kenya. Lack of sanitary pads. We are making pads from sugarcane waste, solving a problem facing millers on the waste disposal. By making pads in turn, solving a problem of menstrual hygiene. Our pads are known as Nalena, a word coined from the word Lenana.
Tena katika shule ya upili ya Lenana, eneo la Kiminini katika kaunti ya Trans Nzoia, wamevumbua sodo inayotengenezwa kwa kutumia maganda ya miwa. Wasichana hao wanasema uvumbuzi huo unalenga kupunguza gharama ya bidhaa hiyo pamoja na kukabiliana na uchafuzi wa mazingira. Collins Shitiabai na kina cha taarifa hiyo.
Ni malori yanayosafirisha miwa hadi katika viwanda vya kusaga sukari. Bila shaka hii inakuwa malighafi kwa mradi huu muhimu kwa wasichana hawa wa shule ya Lenana eneo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia. Wasichana hao wanatumia maganda ya miwa kutengeneza sodo. Shughuli yao huanza kwa kukusanya maganda hayo na kisha kuondoa vijiti ndani yake kabla ya kusagwa kuwa vipande vidogo na baadaye huchanganywa. Na kisha wanafunzi hawa wanaunganisha karatasi ili kuwa sodo.
Kwa sababu tuliona wasichana wengi wanahangaika kutafuta hizi sanitary pads, we decided that we can lower this number by producing our own biodegradable sanitary pads.
Ambao walipata kwamba wamekuwa na changamoto sana za kuwa na visodo, na pia katika maeneo yao wamekuwa na miwa mingi ambazo takataka mingi, mingi za miwa zinachomwa zikiharibu mazingira. So kwa wanafunzi hao wakawa na wazo ya kwamba wanaweza kutengeneza visodo kutokana na takataka za miwa. Kwa hivyo nikawa nami nikachukua nafasi kuweza kusaidiana pamoja na wao.
Kitu ambacho kimetusukuma kuwa wabunifu ni ya kwamba katika nchi yetu kuna watu ambao wanaishi maisha ambayo hawana pesa, maisha ya umaskini. Kwa hivyo tukaona tukianzisha hii mradi wa kutengeneza sodo itasaidia wamama na vile vile wasichana katika shule zote za msingi na upili.
Mwezi uliopita wakishinda tuzo la National Green Kids kutokana na uvumbuzi huu uliowezesha kupata soda ya bei nafuu pamoja na utunzi wa mazingira. Pia wana malengo ya kuwasaidia wasichana wanaokabiliwa na ugumu wa kupata sodo.
Vile unavyoona tulishinda taji mbili. Hii ilikuwa moja ilikuwa ya sanitary pads, alafu pia kulikuwa na ingine ya organic farming.
Hii yetu naweza sema ni comfortable, pia inasaidia ku conserve the environment kwa sababu ita decompose. Zingine ziko na, they have plastic, Which doesn't compost. Zetu zote, everything in our pad ina compost. So tunaitumia na pia tuna conserve the environment.
Hapa shuleni tuna yetu ambazo zinatengenezwa na wanafunzi wenyewe, kwa hivyo hatuambii waweze kuja na visodo, maana tuko nazo hapa. Na pia mbali na wao kutumia, wanapatia shule zingine karibuni hapa kama St. Bridget's, Nyamira St. John's, Mitoto na shule zingine katika maeneo haya.
Wanafunzi hawa sasa wanaitaka serikali kupiga jeki taasisi za uvumbuzi, haswa zile zinazojumuisha vijana, ili kuwapa motisha pamoja na kubuni nafasi za kazi. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.